Sasa wewe binti Malingo.
Nini saizi asubuhi asubuhi?
Nataka nitoke hapa. Ila leo usifanye kama jana. Yaani naiona kabisa ukifanya kama jana mtu hapa hapungui mtu. Wewe sio mafuta yale basi. Mtu hapungui kabisa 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 kabisa. Nakwambia usicheke.
Basi nakupikia na nazi.
Ai, bora nazi. Bora nazi.
Basi nakupikia na nazi.
Bora ufanye nazi. Lakini sasa hata nazi yenyewe sasa sio samaki nazi, wali nazi. Inachosha. Sema nakuaga pambe.
Baby, kwani hujanilipia kingamuzi?
Nimelipa.
Sasa mbona nimewasha sijaona chochote, ndio maana nikatoka nikafagia.
Uwezi. Yaani wewe connect pale uwezi, hiyo ndio changamoto. Alafu kitu usichokijua unatakiwa uwe unauliza, yaani kwamba hapa hii itakuwa changamoto, watu wanafanyaje?
Eh,
Kuna siku utakuja kufedheheka wewe.
kwa hiyo kila siku nauliza.
Ah, unatakiwa uulize, yaani kitu kama hujui uliza. Ndio watu wanavyoishi hivyo. Wewe unafikiri utajua kila kitu wewe Google?
Haya.
Alafu sio ushamba. Yaani sio ushamba hata mara moja, na usijishtukie kitu chochote usichokijua uliza, kitu usichokijua jifunze.
Afu mume wangu nishakwambia ile shati limepauka, usipende kulivaa lakini unalipenda kama nini?
Ah, sendi mbali, sendi mbali.
Unaenda wapi?
Naenda tu pale ofisi ya kata, kuna vikaratasi karatasi vyao tu pale natakiwa ni visaini ili nione. Hilo
Usisahau zawadi.
sawa, hilo jukumu langu, kwa nini nisahau? Kuna vitu vingi vya kusahau, zawadi sijui nini nini, vitu vyote vya kufanya ufurahi lazima nikuletee.
Hey,
Sasa
baby. Ah, yaani nayo hatujamaliza unakimbia.
wewe ukiongea umalizage haya, ongea mama, ongea.
Ukija jioni ukinikosa, naenda kwenye sherehe hapo kwa Aisha. Nini tena?
Hebu rudia tena nini?
Jioni ukija ukinikosa niko kwenye sherehe hapo kwa Aisha.
Yaani sherehe ina umuhimu gani? Au sherehe yani sherehe ya nani?
Baby, si unajua yule ni ndugu yangu, binamu yangu yule jamani. Si unajua lakini.
Wewe na Aisha mna udugu kutokea lini?
Eh.
Na udugu wenu umetokea wapi wewe na Aisha?
Binamu yangu ana 40 ya mwanae, anamtoa mwanae nje. Kwa hiyo natakiwa niende.
Aisha.
Mm.
Sababu Aisha si ndio mumeo.
Eh, mume wangu ushaanza. Yaani wewe una wivu wewe. Ah,
Ah, kumbe mtu kujua taarifa za mkewe ni wivu.
hamna baby, sinaenda tu kwenye sherehe kiambao kwenye saa 5 saa 6 nitakuwa nimerudi
Saa 5 saa 6 urudi wapi?
nyumbani.
Siku.
Eh,
Wewe mke wa nani?
wa kwako.
Kwa mke wa mtu unaenda kwenye shughuli unarudi saa 5 saa 6 na unasema kabisa uko comfortable.
Sasa mume wangu sina kuaga. Sasa nisipokuaga wewe nitamwambia nani?
Hapo unaniaga unanipa taarifa. Mtoto alizaliwa leo 40 kafika leo na leo anafanyia shughuli, si ndio?
Hamna.
Na maana taarifa wewe unayo muda mrefu.
Alizaliwa leo ndo anatimiza 40 leo.
Si ndio? Taarifa unayo muda mrefu. Umekata sare. Na unataka muende leo. Haya basi hapa leo hatoki mtu, sawa?
Ah.
Mimi nikiwa naenda hivi nikirudi nikukute. Sasa unavobenua benua hivi mabega unamaanisha nini? Haya basi sawa, mimi nakienda hivi nikirudi hapa nisipokukuta basi ujue hapa nisikukute tena.
Ah.
Sasa unataka jema lipi?
Sasa mimi
Nimekwambia usiende upumzike utaki, basi ukienda usirudi utaki, unataka lipi sasa? Hebu wewe chagua moja, nielekeze unavyotaka wewe.
sasa mume wangu naondoka saa 12 narudi saa 6.
Saa 12 unatoka kwenye nyumba ipi?
Si hapa saa 6.
Alafu unarudi saa ngapi? Kwenye nyumba ipi? Nyumba hii hatoki mtu, kama mke wangu uko humu ndani hatoki huo muda. Na sio huo muda, yani leo hatoki mtu. Ila kama wewe ni mke wa mtu mwingine toka. Mimi siwezi kukuzuia wakati mmeo yupo. Ila kama mke wangu mimi hatoki. Unaleta mambo ya kishenzi hapa, nafikiri unakaa na mwenda wazimu hapa. Unakaa na mwanaume mwenye akili zake timamu. We mke wa mtu, we sio chokolaa. Au unakaa jalalani hapa? Yaani kiasi kwamba mtoto amezaliwa, mimba 40, sijui nini, wewe unakuja kuniambia mimi taarifa eti ukirudi jioni chichonikuta jioni sipokukuta mimi ni nyumba ni iache peke yake, wataka ibiwe.
Na sipiki leo. Sipiki nimesema.
Okota fagio. Watu wanasema usipoheshimu kidogo hata kikubwa huwezi ukakiheshimu. Nataka uvunje fagio kisa ni 3,000. Hasira zako za kipumbavu nataka uvunje fagio kisa ni 3,000.
Sasa nimelivunja au nimeliweka hapo?
Umeliweka umelitupa.
Ehe, upiki kwa sababu nini? Mimi ni kakake Aisha.
Sasa mume wangu umenikataza kwenda kwenye sherehe. Narudi saa 6 tu nakuwa nimewahi.
Nimekuuliza swali, sijasema kwenye sherehe. Nimekwambia upiki kwa sababu mimi ni kaka yake Aisha.
Hapana.
Ah. Kwa hiyo inakuwa ni leo au siku zote, ili nisiwe naacha hela sasa. Nielekeze hapa. Ni leo ama inakuwa siku zote?
Nitapika haya.
Aha. Sijakwambia upike ama usipike. Mimi nimekwambia ni leo ama siku zote. Hilo jambo unatakiwa leo usipike. Ila nataka nijue ni leo au siku zote. Ili nikiwa natoka hivi nakula huko.
Nitapika.
Nimekuuliza, sijakwambia unapika upiki. Nimekwambia ni leo ama siku zote, jibu moja.
Ni leo.
Leo ndio ujisikii kupika. Sawa, sasa kama leo ujisikii kupika, mimi nakupa ofa, usiwe unapika siku zote. Sawa sawa, eh? Usiwe unapika siku zote, mimi nitakula huku huku nakukulaga. Sawa? Mimi kuna sehemu nakulaga.
Yaani wewe ndio maana unanikondesha wewe. Ah,
Nirudie tena kauli yako.
unanikondesha.
Kwa sababu wewe ulikuja hapa una mwili mkubwa kama organic, si ndio? Wasi umekuja hapa umekondeana, umekondeana kama chuchunge tu kama nani, umekondeana tu hapa kiajabu ajabu, afu unakuja kukondesha. Wewe hizo nyama umezipatia wapi? Hizo nyama umezipatia wapi wewe? Haya, niambie wewe ushawahi kutaka kula kitu gani umekikosa hapa ndani? Kwa mimi nakukondesha wewe kisa kwenda kwenye SHUGHULI, si ndio? Haya sasa mama, kachukue mabegi yako, sawa, kapange vizuri nguo zako, uelekee kwenye SHUGHULI, sawa eh? Sawa. Na ulipo nikupe. Ah, mimi nimekwambia kachukue
Sitoenda, nishakwambia sitoenda.
umemkasirikia nani? Mimi nataka nijue umemkasirikia nani?
Sijakasirika.
Ila hivi wewe ni mke wa mtu au ni chokola?
Ni mke wako.
Ah. Kwa hiyo sasa kama mke wa mtu unaamua kwenda kwenye SHUGHULI, mumeo amekataa wewe usiende kwenye SHUGHULI, umenuna, unagoma kupika. Kwa hiyo ina maana unatakiwa uende kwenye SHUGHULI. Mimi nakupa ruhusa sasa. Ulikuwa unataka ruhusa? Mimi nakupa ruhusa. Chukua mabegi yako, nenda kwa Aisha kwenye SHUGHULI. Alafu swala la kurudi sasa, hilo niachie mimi.
Jamani mume wangu, sitoenda, si nishakwambia siendi.
Kwani mimi si nimekwambia niachie mimi? Changamoto iko wapi hapo? Eh? Kuna changamoto nyingine hapo? Wewe si unapenda SHUGHULI? Wewe si una shida na SHUGHULI? Kwa sababu SHUGHULI hiyo imekuja ghafla. SHUGHULI hiyo ilikuwa haina taarifa. Huyo mtoto amezaliwa leo, 40 imefika leo, na leo leo watu wanafanya SHUGHULI anatoka. Na wewe kwa sababu unakaa na kaka yako au kai na mumeo, ukaamua tu kama kutoa taarifa kwamba jioni mimi naenda kwenye SHUGHULI.
Kwa hiyo nisinge
Na mimi nakuruhusu sasa kaka kwa hiari, nenda kwenye SHUGHULI, ila unachukua mabegi, unapaka nguo zako zote kwenye mabegi, alafu unaenda kwenye SHUGHULI. Sawa sawa?
sasa mume wangu yaishe.
Wewe si unapenda SHUGHULI? Panga nguo zako kwenye mabegi, nenda kwenye SHUGHULI. Kuhusu swala la kurudi hapa nyumbani kwangu, hiyo taarifa nitakupa mimi. Kama ulivyoipata ya SHUGHULI ndo na mimi nakupa hivyo hivyo.
Mume wangu.
Sawa sawa? Ajiandaa uende kwenye SHUGHULI mama huyo.